Wewe ni mkuu, umetukuka milele. Jina lako ni la milele, uweza wako ni wa milele, mapenzi yako ni mema. Jehova, tunakuabudu, tunakutukuza mahali hapa. Tunasema asante kwa jioni hii njema nzuri, Mungu wa utukufu na Baba wa milele. Tunasema asante kwa ajili ya siku ya kwanza katika ibada hii, mfalme wa falme na Bwana wa milele. Tunasema asante kwa sababu wewe ni mwema, unatuwazia mema na una mpango mzuri juu ya maisha yetu. Jina lako liendelee kutukuzwa na mapenzi yako tena yakatimizwe jioni ya leo na siku ya leo. Asante kwa sababu umefanya, unafanya, utafanya, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu tawala yote, Roho Mtakatifu tawala vyote, Roho Mtakatifu miliki yote. Kusudi lako na mapenzi yako Baba yakaendelee kutimizwa wakati una siku tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaenda kinyume na kila nguvu na roho na mamlaka kwa jina la Yesu, nikivisambaratisha vyote na yote yaliyoagiza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Baba wa milele, mfalme mkuu, Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tukuzwa, inuliwa, imidiwa. Baraka zako na fadhili zako zikawe nasi, na wewe peke yako ni Bwana ambaye utatukuzwa, unatukuzwa milele katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba kwa sababu unatenda, unatenda, unatenda. Mapenzi yako tu yakatimizwe sasa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen, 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 amen. Mpe Yesu makofi ya shangwe sana sana, kwa sababu ni mwema sana juu ya maisha yetu. Tunamshukuru. Karibu sana mpendwa mtu wa Mungu siku hii katika ibada hii ya maombi na maombezi mahali hapa. Baraka za Bwana ziwe nawe na fadhili za Bwana ziwe nawe, na tuendelee katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina. Sema Yesu anaweza. Yesu ni mtawala. Sema Yesu ni mkuu juu ya yote. Haleluya. Tunamshukuru sana Mwokozi wetu na nguvu yetu na uzima wetu. Karibu tena kwa wakati mwingine mzuri kwa ajili ya neno la Mungu jioni hii katika maombi haya na maombezi. Basi na tuanze na neno hili, alafu tutaingia kwenye neno lile au ujumbe ule wa maombi na maombezi. Nitaanzia kusoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya kwanza, nitasoma mstari wa 3. Siku hii ni ya kwanza kabisa, basi acha nisome hapo, alafu nitaendelea na mahali pengine. Mwanzo 1 mstari wa 3. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Haleluya. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Hiyo ilikuwa ni siku ya kwanza. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja, siku ya uumbaji. Mungu akasema na iwe nuru. Basi na iwe nuru sasa katika maisha yako, katika huduma hii. Huduma hii ikawe ni nuru kwa mataifa, ikawe ni nuru kwa kila aitwaye mwanadamu, ikawe ni nuru kila mahali, ikawe ni nuru katika maisha yetu, ikawe ni nuru katika ardhi hii, anga hili pakawe ni nuru, pakawe ni mwangaza kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba. Ikawe nuru katika maisha yako wewe ambaye uko hapa na ambaye utasikiliza ukiwa mbali, ikawe ni nuru kwako katika jina la Yesu. Mwangaza utokao juu ukaendelee kuangaza pande zote kwa ajili ya utumishi huu ambao tunauanza siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Msalimie jirani yako, mwambie karibu sana katika ibada hii nzuri na njema. Mwanzo 26:22. Mwanzo 26:22, neno la Mungu nasema, akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akaliita jina lake Rehoboth, akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Kutengenezewa nafasi na Mungu. Hapo naweza ukaandika hivyo, unaandika kutengenezewa nafasi na Mungu.
Hapa tunakutana na habari njema kabisa, neno la Mungu ambalo linatuonyesha namna ambavyo Mungu anatutengenezea nafasi. Nafasi, nafasi, nafasi. Ni neno fupi, unaweza usilielewe, lakini kwa sasa najua baadaye utaendelea kulielewa sana. Nafasi, Mungu anatutengenezea nafasi. Kutengenezewa nafasi na Mungu. Kutengenezewa nafasi na Mungu. Habari hii ya Mwanzo sura ya 26 ni habari ambayo inaeleza namna ambavyo Isaka pamoja na watendakazi wake walichimba visima. Ukianzia mstari wa 18 anasema Isaka akarudi akavichimba visima vile, visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahim. Narudia tena mstari wa 18. Isaka akarudi akavichimbua visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahim babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahim. Kwa walikuwa vimechimbwa visima vilikuwepo, alafu vikafukiwa. Sasa nataka tu tuende kwenye mstari hasa wa 22, lakini hiyo mingine itakueleza nini kilikuwa kimefanyika. Kwa wanasema wakachimba kisima kikafukiwa, wakachimba tena kikafukiwa, wakagombana, ikawa ni shida, ikawa ni taabu, na wakaendelea. Mstari wa 22 ndipo anasema akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehobothi, akakiita jina lake Rehobothi, akasema kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Nafasi ni jambo muhimu sana katika maisha tunayoishi. Nafasi, kuwa na nafasi ni jambo la pekee sana na la muhimu katika maisha ya kawaida na katika maisha ya kiroho. Na Mungu ndiye anayeweza kututengenezea nafasi ambayo inafaa au nafasi ambayo itatufanya kuongezeka na kuzidi, au nafasi ambayo itatuwezesha kumtumikia au kubarikiwa na kuzidishwa. Nafasi hiyo anaweza akatupa Mungu peke yake. Nafasi. Jina la Bwana libarikiwe. Nikisema nafasi, maana yake naweza nikasema nafasi ya kushirikiana na Yesu, nafasi ya kumtumikia Yesu, nafasi katika maisha yako. Maisha yako yanahitaji nafasi. Maisha yako ya kiroho yanahitaji nafasi. Maisha yako ya kawaida yanahitaji nafasi. Mahali unapoishi panahitaji nafasi. Na kusikiliza neno la Mungu panahitaji kuwa na nafasi ya kulisikiliza neno la Mungu. Kumtumikia Mungu kunahitaji kuwa na nafasi, nafasi ya kipekee. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa ndipo Isaka anasema Bwana ametufanyia nafasi. Mungu ametufanyia nafasi. Maana yake ni kwamba walikuwa wamekosa nafasi, na ndio sababu unaona kulikuwa kuna shida, kuna taabu wakati wote, kulikuwa na migogoro na visima kufukiwa, lakini ikafika wakati ambapo Bwana aliwafanyia nafasi, nafasi ambayo hakuna aliyeweza tena kuiondoa au kuwasumbua au kuharibia. Wakabaki salama, wakabaki wakishangilia, wakaongezeka. Kwa hiyo Bwana Mungu akikufanyia nafasi, hiyo nafasi hakuna atakayeweza kuiharibu au kufanya uharibifu wote au chochote. Kwa sababu unaona huku mwanzo mara kadhaa waliingia kwenye shida, waliingia kwenye taabu, lakini ikafika saa ambayo Mungu aliwapa nafasi ambayo hakuna tena aliyeweza kufukia au kuwaharibia, bali walibaki salama.
Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Kuna nafasi ya kushirikiana na Yesu. Kuna nafasi ya kuishi kwa uhuru wa rohoni. Nafasi ya kuishi kwa uhuru wa rohoni. Soma Luka sura ya kwanza mstari wa 73. Luka sura ile ya kwanza mstari wa 73. Nafasi. Haleluya, haleluya, haleluya. Luka 1:73 mpaka 74. Biblia inasema hivi: wapo aliyomwapia Ibrahimu baba yetu ya kwamba atatujalia sisi tuokoke mikononi mwa adui zetu na kumwabudu pasipo hofu, na kumwabudu pasipo hofu. Bwana Yesu asifiwe. Wapo aliyomwapia Ibrahim baba yetu ya kwamba atatujalia sisi tutoke au tuokoke mikononi mwa adui zetu na kumwabudu pasipo hofu. Manake kuna namna ambayo Mungu atakutengenezea au anatutengenezea ili tupate kumwabudu pasipo hofu. Kumwabudu Mungu pasipo hofu au bila mashaka kunahitaji nafasi. Kumwabudu Mungu katika uhuru tele kunahitajika kuwa na nafasi. Na kwa sababu hiyo Mungu tangu Ibrahimu alikwisha kuweka ahadi au agano ya kwamba atatujalia sisi tuwe na nafasi ya kumwabudu pasipo hofu. Watu wengi wanaishi na hofu, watu wengi wanaishi na mashaka, watu wengi wanaishi wakiwa katika hali ya uoga, lakini Mungu anahitaji kutufanyia nafasi ambayo tunaweza tukaendelea kumtumikia vizuri bila wasiwasi, bila hofu, bila mashaka. Kwa hiyo ni Mungu ambaye anataka tuwe na nafasi ya kutosha katika kuomba. Katika kuomba tunahitaji kuwa na nafasi. Katika kumwabudu Mungu tunahitaji nafasi. Katika kufanya biashara tunahitaji kupata nafasi. Katika kufanya kazi za mikono na kazi zozote zile tunahitaji nafasi. Katika kuwepo ndani ya kanisa tunahitaji nafasi ndani ya kanisa. Ukikosa nafasi, manake huwezi kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ukikosa nafasi, ukikosa uhuru wa kweli, huwezi kumwabudu Mungu katika uhuru wa kweli, katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu tangu Ibrahim aliweka uwapo, alitoa au alisimamisha agano, akasema lazima atatuwekea nafasi ya kumwabudu pasipo hofu, pasipo mashaka, pasipo kufungwa fungwa, bali kuabudu kwa uhuru katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu alikwisha tuandalia, na ndicho Mungu anachotaka, watu wamwabudu katika uhuru, watu wamwabudu katika uhuru, wako huru kabisa, hawana mashaka wala hofu. Kwa hiyo kuna nafasi katika maisha unayoishi. Maisha yako yanahitaji nafasi ambayo utapewa na Mungu. Ukikosa nafasi kwa Mungu, maisha yako yatakuwa ya taabu, yatakuwa yameminywa, yatakuwa yamebanwa, huna kufunguka kifikra wala kuendelea. Kuna upana wa kufikiri, kuna upana wa kutenda, kuna upana wa kumjua Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna nafasi ya upana. Ukiangalia Efeso sura ya 3 mstari wa 17 mpaka wa 18, kunahitajika upana wa kifikra. Tunahitaji kuwa na upana wa fikra, upana wa kutenda katika mapenzi ya Mungu, lakini pia upana wa kumjua Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Efeso sura ile ya 3 mstari ule wa 17, wa Efeso 3:17 mpaka 18, Biblia inasema hivi. Efeso 3:17 hadi 18 anasema, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu Na kimo na kina. Haleluya! Ili tupate kujua kwa kina, kwa upana, kwa urefu. Ukirudi kule mwanzo, anasema walikuwa katika kuhangaishwa na kusumbuliwa, alafu ndipo ikafika wakati ambapo Mungu alisimama mwenyewe akawafanyia nafasi, na Isaka anasema Bwana ametufanyia nafasi, na sasa tutaongezeka, tutazidi, tutaendelea katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Ni maombi yangu jioni ya leo ya kwamba Bwana akufanyie nafasi ndani ya moyo wako, ndani ya maisha yako, ndani ya fikra zako, mahali unapoishi, unapoabudu, unapoomba, upate nafasi. Ukikosa nafasi, huwezi kuomba inavyostahili. Fikra zikikosa nafasi, moyoni kukikosa nafasi, maisha yako yakikosa nafasi ya Bwana. Unajua kuna nafasi nyingi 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 duniani, lakini iko nafasi moja ya kipekee ambayo tunahitaji tuwe nayo, nafasi ya kumwabudu Bwana, nafasi inayotoka kwa Bwana Yesu peke yake, nafasi ya kuketi pamoja na Bwana na kumwomba na kumtolea sadaka. Iko nafasi ya kumtolea Mungu sadaka. Ukikosa nafasi kwa Bwana, hata kumtolea sadaka itakuwa shida. Ukikosa nafasi kwa Bwana, hata kuomba inavyostahili huwezi kuomba. Ukikosa nafasi kwa Bwana, hata kulisikiliza neno kama hili huwezi kulisikiliza, kwa sababu nafasi haipo. Ukiwa na nafasi, utamsikiliza Bwana, utamsikiliza Roho Mtakatifu, utamwelewa Roho Mtakatifu kila wakati, kila saa, na utaona ukiongezeka. Isaka akasema sasa tutaongezeka, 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 tutazidi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Acha neema ya Bwana ikawe juu yako, akakupe kuongezeka na kuongezeka na kuzidi katika fikra zako, katika kuomba kwako, katika kusoma neno, katika maisha yako. Mungu akupe nafasi, nafasi, nafasi ya kumjua, nafasi ya upana kwa kina, upate kuendelea na kukua na kuongezeka. Haleluya, haleluya, haleluya! Wateule, watu wa Mungu, Bwana Yesu na akupe nafasi katika maisha yako, katika fikra zako, akupe nafasi katika kuendelea kumtumikia, katika kuendelea kujua nini siri ya Bwana, mapenzi ya Bwana. Usikose nafasi. Jina la Yesu litukuzwe. Mungu hawezi kufanya jambo katika maisha ya mwanadamu ikiwa mwanadamu hana nafasi. Mungu anahitaji aone tunayo nafasi ya kutosha, au atupe nafasi na aweze kuweka cha kwake. Ili atupe kitu cha kwake, lazima pawe na mahali ambapo atakiweka hicho ambacho anahitaji kukiweka. Na ndio sababu tuko kwenye maombi, ili kama nafasi haipo, nafasi itokee, ili kama uhuru haupo, uhuru utokee, ili kama kuna kitu adui amefanya kiondolewe, kitoweshwe, na maisha yetu yawe safi na huru kabisa, na tuendelee kumtumikia Bwana na kupokea kutoka kwa Bwana yaliyo mema. Jina la Yesu litukuzwe. Zaburi ya 118, Zaburi ya 118 na mstari ule wa 5. Zaburi ya 118 na mstari ule wa 5 utaona anasema hivi. Mstari wa 5 anasema, katika shida yangu nalimuita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Katika shida yangu nalimuita Bwana, Bwana akanitikia, Bwana akanisikia na akanisaidia, akaniweka panapo nafasi. Mungu anahitaji kukuweka kwenye nafasi. Kwa hiyo omba Mungu akupe nafasi, ama pia omba ujue nafasi yako ambayo Mungu alishakuwekea. Haleluya. Mungu akupe nafasi. Narudia tena, Mungu akupe nafasi ndani yako, uone katika upana jinsi upendo wa Kristo ulivyo kwako, uone kwa upana jinsi Mungu anavyoweza kukuponya katika ile shida, jinsi Mungu anavyoweza kutenda mambo makuu ya miujiza. Yeye ni mwema sana. Ayubu 26 mstari wa 7. Ayubu sura ya 26 mstari ule wa 7. Ayubu 26 mstari ule wa 7. Jina la Bwana lisifiwe sana, litukuzwe sana. Anasema hivi Ayubu 26 mstari ule wa 7, Biblia neno la Mungu linasema hivi, anasema yeye utandaza kaskazi juu ya nafasi isiyo na kitu.
Narudia tena kabla ya kuendelea. Yeye hutandaza kaskazi juu ya nafasi isiyo na kitu, na kutundika ulimwengu pasipo kitu, na kutundika au kuweka ulimwengu au kuumba ulimwengu pasipo kitu. Yeye hutandaza kaskazi au huifanya kazi yake, huleta kitu juu ya mahali pasipo na kitu. Na ikiwa kipo kitu cha kwake, ataongezea kingine. Ikiwa kilichokuwepo si cha kwake, Mungu atahitaji kilichokuwepo kiondoke, ndipo atafanya cha kwake. Mungu anahitaji kuweka mahali palipo na nafasi. Ruhusu moyo wako uendelee kujua, kutambua na kuelewa na kumwabudu Mungu katika amani na furaha, katika uhuru kabisa, pasipo namna ya mashaka na uoga, ili Mungu aweze kufanya kitu. Mungu akitazama mtu muoga, mtu mwenye hofu, mtu mwenye mashaka, anashindwa kufanya jambo kwake. Mungu anapokuangalia una hali ya uoga, una hali ya wasiwasi, una hali ya mashaka. Mungu akitazama moyo wako anauona wote, anaona kila kilicho ndani ya moyo wako, anaziona fikra zako. Akizitazama saa hii, akiona kwamba kuna kitu kingine tofauti na cha kwake, akitazama akiona una namna ya mashaka na wasiwasi, au mawazo yako ni tofauti na mawazo ya kwake, anashindwa kufanya jambo. Anahitaji ufanane na yeye. Kwa hiyo Mungu anahitaji saa zote kutubariki, kutuponya, kutusaidia, na ndipo akitutazama anatamani kuona tuko sawasawa na mapenzi yake, tunatamani kujazwa naye, na kwa sababu hiyo atafanya. Haleluya, haleluya. Zaburi ya 18 mstari wa 36. Zaburi ya 18 mstari ule wa 36. Zaburi 18 mstari ule wa 36. Zaburi 18 mstari wa 36, Biblia inasema hivi, 18:36 anasema umezifanyizia nafasi hatua zangu na miguu yangu haikuteleza. Umezifanyizia nafasi hatua zangu na miguu yangu haikuteleza. Sema tu amina kwa Yesu Kristo. Mungu hutufanyia hatua zetu nafasi. Mungu hutufanyia maisha yetu kuwa na nafasi ya kutosha, ili tupate kuongezeka na kuzidi, ili tupate kumwabudu katika uhuru, katika nguvu zake, katika uweza wake. Mungu anatufanyia nafasi hatua zetu, hatua zako zikapewe nafasi ya Mungu. Ukiona Biblia inasema hivyo ni kwamba kuna wakati adui mharibifu anapambana kuhakikisha unakosa nafasi, huna hatua ya kimaisha, ya kiroho, ya kiuchumi, ya upana wa kifikra na kuona. Na kwa sababu hiyo Mungu kwa neema yake sasa atufunulie kwa Roho wake kuendelea kuelewa maandiko haya kwamba utufanyie nafasi hatua zetu. Nami naomba katika jina la Yesu, hatua zako wewe unanisikia ukiwa hapo nyumbani, hatua zako unanisikia ukiwa hapa, hatua zangu na zako, Bwana akazipe nafasi ya kwake. Haleluya! Bwana akatupe nafasi ya kwake, tuweze kuwa na hatua zaidi, hatua moja zaidi, hatua moja zaidi, tupate kusogea zaidi, tupate kutembea kwa upana, sio kwa udhaifu. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana, jina la Yesu litukuzwe. Huzifanyia nafasi zangu au huzifanyia hatua zangu nafasi. Kila tunapokanyaga, kila tunapotembea, yeye anatupa nafasi. Kwa ukikosa nafasi au ukikosa hatua zinazoletwa na Bwana, maana yake huna maendeleo, maendeleo ya kiroho, Maendeleo ya kiuchumi, maendeleo yote katika maisha yako. Huwezi kuendelea, huwezi kufanikiwa. Tunamwomba Bwana akatupe nafasi. Ninatamani tumalizie, natamani kurudi tena kule kwenye Mwanzo 26, Mwanzo ile 26 mstari wa 22, Mwanzo 26 mstari wa 22, akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania, akakiita jina lake Rehoboth, akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Amina. Sasa Mungu akakupe kuongezeka, akakupe kuona kwa tofauti, mtazamo wa kitofauti wa kipekee akakupe katika nchi unayoishi, katika taifa la Tanzania au katika nchi ya Tanzania. Mungu akatupe nafasi ya upana wa kuihubiri injili yake, wa kuishi maisha aliyoyakusudia mahali unapoishi pale nyumbani. Mungu jioni ya leo akakupe nafasi nyingine. Sijui kama umenielewa mpendwa. Jioni ya leo Mungu akakupe nafasi nyingine, sema amen. Jioni ya leo Mungu akakupe nafasi nyingine tena, nafasi hapo nyumbani kwako ukaone kwa namna ya tofauti na ya upana, akakupe kuelewa kwa upana. Kama ni amani, akakupe amani kuliko ulivyokuwa nayo. Kama ni furaha, akakupe furaha kuliko ulivyokuwa nayo. Kama ni baraka, akakupe baraka kuliko ulizokuwa nazo. Kama ni kuendelea kumtumikia, akakupe kuendelea kumtumikia kuliko ulivyokuwa unamtumikia katika jina la Yesu. Ulishindana, ulipambana, wakakuzuia, wakakuharibia, wachawi wakapambana, waganga na mapepo yakapambana, mizimu ya ukoo inapambana, inashindana. Sasa inafika wakati Bwana anasema ninakufanyia nafasi, hakuna atakayeweza kukuingilia katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Tutaingia kwenye maombi, nami ninakwenda kuomba. Tutaomba hapa, tuna mtumishi wa Mungu pia hapa, tutaomba pamoja. Tunapoingia kuomba, tunaomba Mungu akakupe nafasi, na pia tutaombea nafasi. Kuna watu wameondolewa kwenye nafasi zao, kuna watu wameingiliwa kwenye nafasi zao. Adui ameweka vitu vya kwake. Inawezekana anatufuatilia usiku na mchana ili kuweka vitu vya kwake, lakini Bwana amekwisha tupa nafasi ambayo kamwe kamwe adui hataweza tena. Nami nasema katika jina la Yesu Kristo ya kwamba maisha yako yakapewe nafasi ya Bwana ambayo hakuna. Mungu akikupa anachokupa kina nguvu, kina ulinzi, kina baraka, kina moto, hakuna anaweza kukisogelea. Asifiwe Yesu, atukuzwe Jehova. Tutaimba wimbo wa kuabudu kwa ufupi tu, alafu tutaingia kwenye maombi.
Wastahili wewe Bwana kupokea utukufu. Wastahili,
Wastahili wewe Bwana. Sogea huko mbele, sogea tu, sogea tu hapa mbele.
Wewe Bwana, wastahili wewe, wastahili wewe Bwana Yesu kupokea, kupokea utukufu. Wastahili wewe, wastahili wewe
Fadhili zako. Ninaomba unirehemu e Bwana, ninaomba unisamehe Bwana. Saa hii tena Bwana, nimekuja mbele zako, ninaomba neema yako tena. Nimesikia neno lako, nimesikia neno lako. Asante kwa neno lako. Ninaomba unisaidie, ninaomba unisaidie, ninaomba unitetee, ninaomba unipiganie kwa jina la Yesu. Ninaomba neema yako. Ninahitaji nafasi ya Bwana, ninaomba nafasi ya kwako, nafasi mpya katika maisha yangu, maisha yangu yakawe katika uwezo wa nguvu zako. Naomba nipe nafasi tena katika jina la Yesu. Naomba nipe nafasi tena inayotoka kwako katika jina la Yesu. Mungu mwenye uweza, kwa uweza mkuu wa jina la Yesu Kristo, naomba nirejeze tena, naomba nirudishie tena kwa mkono hodari, kwa mkono hodari, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu yoyote na upingamizi wowote unaozuilia nisipate ile nafasi, nisikae kwenye nafasi, katika jina la Yesu, kwa mkono hodari nitaendelea. Mara ya pili nitainuka tena, mara ya pili ninasimama tena, ninasimama tena kwa jina la Bwana. Nguvu yoyote, mamlaka yoyote inayoshindana, inayopingana na maisha yangu, ee Bwana, kwa jina la Yesu, kila cha giza kinachozuilia sasa kitapigwa, kitaondolewa. Sema nafasi yangu, nafasi yangu, sema ninaidai kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu naidai nafasi yangu, naidai nafasi yangu aliyonipa Yesu wangu, ninaidai sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aliyeikalia haiachie, aliyeikalia haiachie, aliyeweka vitu vyake lazima aondoke. Sema moto ulao na ushuke sasa, na ushuke sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ninaamuru nguvu yako na neema yako ikashuke mahali hapa, ikaguse kila mmoja katika eneo hili, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ipo nguvu mahali hapa, ipo nguvu mahali hapa, ipo nguvu mahali hapa, ipo nguvu mahali hapa, ipo nguvu mahali hapa.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Yes, yes, yes.
Riboshandarababa, ribosikandarabasika, raboshakarababa, rimasiamando, riboshatarabasika. Wewe ni Mungu, hujawahi kushindwa Bwana, hujawahi kushindwa Bwana. Achilia nguvu, achilia nguvu ya uzima, achilia nguvu ya uzima, achilia nguvu ya uzima, ndiyo, achilia hiyo nguvu ya uzima kwa damu ya Yesu.
Nguvu jina la Yesu,
Ribosandarabasiki, raposakatarabasiki.
nguvu jina lako
Yes, achilia nguvu Bwana, achilia nguvu Bwana,
lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Yesu,
nguvu ya uponyaji, nguvu ya uponyaji, nguvu ya uzima. Usinyamaze katika makusanyiko.
jina lako Yesu.
Wimbo huo ukiendelea, basi weka sadaka yako, shika sadaka yako wakati wanaendelea waimbaji kutuimbia kumtukuza Mungu aliye mtakatifu mahali hapa. Endelea kuachilia sadaka yako, endelea kuomba, unasikia kuomba, usiache huko unatoa sadaka. Endelea, endelea, akupe kitu kipya tena, afanye jambo Yesu. Yes.
Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Asante sana na ninakupongeza na kukubariki kwa kuendelea kuwa mmojawapo kufuatilia YouTube channel hii. Karibu endelee kuwa mshiriki katika huduma hii, na usisahau kusubscribe pamoja na kushare ili na wengine waendelee kufikiwa na huduma hii sehemu mbalimbali. Endelea kushirikiana na wengine kwa utukufu wa Bwana Yesu Kristo. Lakini pia Unapohitaji namba, pengine unasikia moyoni mwako kumshukuru Mungu kwa sadaka yako, ziko namba zitakazokuwa zinapita hapo chini. Karibu kwa namba hizo, mtolee Mungu sadaka, kazi ya injili iendelee kwa utukufu wa Mungu Baba. Na pia unahitaji maombi au kushauriwa, namba hizo za simu hapo utapiga. Hata kama ni wakati wa usiku unaweza ukapiga, ukiwa ofisini kwako unaweza ukapiga, ili tuendelee na maombi kwa utukufu wa Bwana Yesu. Karibu sana na Mungu aendelee kukutunza na kukubariki. Amina.